Kwa hiyo nataka kuongea kwa kifupi hivi sasa kitu kinachoitwa pesa hufuata maono. Powerful. Pesa hufuata maono. Money follows vision. Always. Fedha au pesa hufuata maono. Huo ni ufunuo Mungu alinipa. Aliniambia hivi, pesa siku zote iruhusu ifuate maono niliyokupa. Maono hayafuati pesa, bali fedha siku zote hukimbilia mahali penye maono. Mungu akikupa maono, hata ya kufungua biashara, hata ya kupanua kazi yako, sometimes ni risky. Sometimes kuexpand ni risky. Riski ni hatua fulani unaichukua. Kwa mfano, nikiamua kuruka kwa mguu mpaka pale, nachukua riski, kwa maana inawezekana nikaanguka. Kwa hiyo naingia kwenye tukio ambalo ni la hatari, la kunihatarishia. Sio tahadhari. I don't think ni tahadhari. Tahadhari ni kama precaution. Yeah. And una precaution kabla, lakini riski ni kwamba well, chochote kinachokuja kije naruka. Umenielewa hapo? Hiyo inaitwa riski. Yaani unachukua tukio ambalo anayekuona anaweza kurudi nyuma akakuacha ujaribu, akasema kama unaenda Mungu akusaidie awe nawe. Ndio maana yake. Mnamkumbuka Petro alipotoka juu ya boat kukanyaga juu ya maji? Alichukua riski. Lakini risk takers ni watu wanaofanikiwa katika maisha mara nyingi zaidi. Mara nyingi zaidi. Mara nyingi zaidi. Na hili neno la unabii, watu wengi hapa mlipo hata sasa hivi unaogopa kuingiza mtaji zaidi kwenye biashara yako kwa sababu unaogopa itapotea. Kwa hiyo ili isipotee, iache ikae tu benki. Ngoja tu hii kidogo niliyoweka nione kwanza. Then unasikia fulani amekufa nyumbani. Oh, kwa hiyo wanaomba ya kama 300,000. Unaenda benki tena. Unakaa kidogo unasikia gari limegongwa sijui wapi. Sasa tutafanya, nahitaji milioni 1 kwenda kutengeneza. Unaenda kule, mtaji unazidi kufanyaje? Baadaye hela unarudi dukani au kwenye biashara au shughuli yako. Sasa unaanza kukata ile pesa. Kwa nini unaikata? Kwa sababu umeshindwa kuchukua riski. Ukishapata neno la kinabii kwamba ufanye kazi hiyo, weka kwa moyo wako wote ya kwamba Bwana hutanitupa. Hutanitupa kwa hili neno la kinabii. Sasa mimi naruka sasa. Hutanitupa, utanidaka. Unaona leo wachungaji wengi, maaskofu, viongozi hawa wengine wanasema hivi, ulifikiaje huduma ikawa kubwa namna hii? Nimechukua riski. Haikuwa rahisi. Ninyi mmewahi kunisikia siku nyingine mimi nalia hapa nasema ningepewa kuchagua kati ya kazi hii na kitu kingine, ningechagua kitu kingine. Au hamjawahi kusikia nikilia mahali hapa? Wala sio hata nikisema, nikilia. Kuna siku nimelia hapa, ilikuwa sijui siku ya shule ya uponyaji. Nililia sana nikasema kwamba kuna mtu alitoa ushuhuda jinsi alivyoponywa sijui kitu gani kikaniliza moja kwa moja. Yaani nikasema kwa mfano kama ningekuwa sikufanya hii huduma, sikumtii Mungu, nikajisacrifice kuifanya wakati nilipokuwa sina kitu cha kufaa, huyu mtu asingepona, angekufa. Lakini alivyotoa ule ushuhuda nikasikia nalia moja kwa moja, nikasema Mungu, yani nilivyokutii tu, yani kweli kweli kabisa umenisaidia, huyu mtu naye amefufuka. Ninyi hamjasikia shuhuda nyingi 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 ambazo ziko mahali hapa za kutisha. Unadhani mtu kama Apostle Consolata ananifuata hivi kwenye huduma, unadhani Mungu hajamfanyia kitu kikubwa? Nyinyi hamjui tu. Risk takers. Kwa hiyo usiogope kuchukua riski, kufanya kitu ambacho unaamini Mungu amesema. Hebu mfikirieni Musa.
Mfikirieni Musa. Musa, wote mnaelewa habari za Musa, sivyo? Musa ni kiongozi aliambiwa wavushe wana wa Israeli bahari ya Shamu. Now in the world, yani hebu kwanza fikiria kitu hicho. Una watu 600,000, unafukuzwa na maadui wana silaha nyuma, na una watu 600,000, na wewe ndio kiongozi, nabii, umeshika fimbo. Mungu anakwambia wavushe hawa watu. Unafika unakuta bahari, the end of the road. Yani mpaka Mungu wako anaonekana ni poor general. Kwa maana ndivyo hata yule Farao ndivyo alivyomuona Musa, kwamba Mungu wake ni poor general kabisa huyo. Yaani badala ya kuwatafutia njia ya kupita anawapeleka paka baharini, afu hawana jinsi ya kuvuka. Ngoja tukawaue sasa. Lakini Mungu anangoja kikombe kijae. Siku zote Mungu show yake huifanya dakika mwisho. Wakati watu wamepigana kwa nguvu zao, wamechoka, zimebaki dakika 2 mpira kuisha, anafunga mabao 10 ya mpigo hapo hapo. Hapo hapo. Come on now. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kati yenu Mungu anaenda kuwafungulia milango japo unaona dakika zimekuishia ya kitu fulani. Natoa unabii, natoa unabii kati yenu Mungu anaenda kuwa, oh Jesus, Jesus, Jesus. In the neck of time Mungu anaenda kuonekana kwamba yeye ndiyo Yehova Yawe, Mungu apigaye ngurumo. Hallelujah. I see the anointing here. Naona nguvu ya upako ya ajabu mahali hapa. You see, Musa, hebu mfikirie Musa, Moses amefika katika bahari ya Shamu namna hii. Hii hapa bahari, ukingo ndo huu. Watu 600,000 wanaomwambia Musa, Musa, kweli Musa umetutoa Misri kuja kutuua hapa baharini, tutapitaje hapa? Wote wanamlalamikia, kila anasikia kelele za watu 600,000. Now 600,000 people, watu 600,000 wote wanalia, wanamwambia Musa, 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 Mungu wako huyo ndio amekupa unabii gani? Yani tuje tu. Na wengine waliotoka Misri, kina Dathan wanasema, unaona mimi niliwaambia huyu nilijua tu atakuja kutuua mahali, ndio hapo sasa ametufikisha. Musa akasema, Mungu please, inakuwaje namna hii? Please. Na kumbuka these people, hawa watu hawakuwa wanamlilia Mungu, walikuwa wanamlilia Musa. Musa alivyoangalia kule akaona watu wanakuja na mienge ya moto, mikuki, bunduki, silaha, magari yale ya chariots ya kivita, vumbi juu. Mungu akamwambia hivi Musa, waambie hivi wana wa Israeli, nyamazeni muone wokovu wangu. It means, ina maana badala ya hawa watu kunungunika, waambie wanyamaze tu, washone midomo yao, wakae tu kimya, basi wanyanyue tu hata mikono mbele yangu, hivyo kwamba Bwana, kama tukuishi twaishi mbele yako, kama sasa tunakufa tufe mbele yako, lakini hatuwezi kukana miujiza tuliyoiona Misri uliotufanyia. Hatuwezi kuikana. Hatuwezi kuikana kwa sababu ya dakika hii moja ya kuona bahari. Na wengine inawezekana mkiona bahari maishani mwenu ya kitu chochote, nasema sasa kama nabii kweli ana upako, mbona nimetoa hata juzi bwana, sasa mimi now bora unyamaze, unyanyue mikono umwambie Bwana nakushukuru kwa sababu hata hivyo nimeiona miujiza, hata kama sio kwangu. Kuna watu nimeona. Kuna watu nimeona wamekuja mbele ya ile madhabahu, mambo uliyowafanyia hata usiponifanyia mimi. Na unapochukua riski ya kuongea namna hiyo kwamba sasa utawavushaje watu 600,000 baharini, ndio Mungu anasema sasa nafungua njia, maana umeniamini kwa kweli. Akamwambia Musa, tupa fimbo yako iguse bahari. Akachukua fimbo akaigusisha ncha ya bahari. Pale alipogusa, sio pengine, pale pale alipogusa ndipo barabara ilifunguka, ilichanika kama mtu anayefungua zipu mpaka mwisho. Wakati huo show ya Mungu ya upako ilipoanza, kule nyuma maadui wanapokuja, akashusha wingu la moto likawazuia maadui, wakawa hawaoni tena, wanaona wingu ndo linazunguka. Mungu anawaambia namna hii. Unaweza kuimagine Mungu alikuwa anawaambiaje? Aliweka kifua akasema, yeye bakini hapo hapo, hamna kwenda mahali nyie. Unaweza kuimagine Mungu alikuwa anawaambiaje? Aliweka kifua akasema, yeye bakini hapo hapo, hamna kwenda mahali nyie. Wakabaki pale na farasi zao, wanajaribu kwenda namna hii, moto ule unazunguka tu. Mungu anasema mtakaa hapo hapo chini na nitawaua leo. Baadaye wana wa Israeli barabara ilipofunguka walivuka. Hebu sikiliza. Inawezekana kwa Musa kuchukua riski ya kumwamini Mungu na kuwavusha watu 600,000, hata bata waliokuwa wamebebwa na watu 600,000 hawakufa. Hata bata, hata kuku waliotoka nao Misri wamewabeba namna hii, walivuka nao wote katikati ya bahari ya Shamu. Tena walikuwa wanatembea chini peke yao, kuku wanatembea peke yao kwenye maji, nani kwenye nchi kavu ndani ya bahari, wakavuka. Inawezekana kwa riski niliyochukua mimi kama nabii maishani, hata kuku ulionao nyumbani wasife, hata wezi wasikufuatilie wala kukugusa, wasikuguse tena kwa ajili ya riski. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi, nanyi mmeshindwa kukesha nami hata 1 hour, lisali moja tu, mmeshindwa. Mmesahau mambo niliyowafanyia mengi, mmeshindwa hata lisali moja kukesha pamoja nami. Na mnajua nimechukua riski kwa ajili yenu ya mambo mengi. Wengine mlikuwa mnafungwa, nikatamka neno, kesi zikafutwa. Hiyo riski, dhamana yote nimebeba. Je, mmeshindwa kukesha hata nami kwa lisali moja tu? Lisali moja tu. Risk takers. Na Biblia inasema baada ya kuwa wamevuka wako ng'ambo. Ng'ambo, in fact usawa ukiangalia hii aisle yote, hii corridor kubwa mpaka kule mwisho, wamevuka wako kule ng'ambo. Then Mungu akashona maji yakarudi. Kwanza akawaacha maadui waingie. Mungu aliwatrick maadui, alitoa lile wingu pale, wakajisikia sasa hamna tunachongoja, tuwafuatilie sasa tukawaue. Wingu limeondoka. Mungu akawaambia waende. Ndio maana yake. Then wakakimbia kufika katikati ya bahari. Hasira ya Mungu ikarudi katika yale maji, ikawafikia wote na farasi. Hebu angalia, farasi wa mfalme ni farasi gharama mno. Umewahi kuona kwenye picha au hivi farasi wa kifalme wametunzwa, wanene, wanalishwa chakula kwa kodi za wananchi. Farasi wa mfalme ni bei ya juu sana. Lakini hebu angalia, ilikuwa rahisi kwa Mungu kuwatendea muujiza wana wa Israeli kwa kuku asiye na bei kuliko farasi. Kuku. Think about that. Kuku ambaye hata ungemuuza kwa 10,000 ungeonekana umeiba hela za watu kwa kuuza gari. Kuku mmoja 10,000 au 15,000. Hata ungemuuza 20,000, lakini usingefika bei ya farasi huyu. Mungu aliona ilikuwa heri farasi wa mfalme wote wafe, lakini kuku wa mtu aliyechukua riski ya kumwamini wakawa hai. Hata bidhaa mlizonazo mara nyingine huwa zinaweza zikashuhudia muujiza mliopata. Zingekuwa na mdomo, zingesema risk takers ni watu ambao ni successful katika maisha. Usiogope katika huduma hii. Mungu akishakwambia ni wakati wa mwanzo mpya, hilo neno la unabii halikuja bure. Anza kuplan kitu kinachoonyesha mwanzo mpya. Hilo ndio neno la unabii kwa ajili yako. Huna neno lingine tena. Hilo ndio neno la unabii kwa ajili yako. Anza kuweka plan ya kuonyesha kuna kitu kipya unataka kufanya. Unapochukua riski ya kukifanya, ndipo mkono wa Mungu unakuja. Ndipo pesa iliyokupungukia kwa ajili ya kukamilisha hayo maono uliyoyaanza inaonekana. Usije kufanya biashara ili kuishi. Fanya biashara kwa maono, kwa vision, kwamba hata miaka 30 ijayo biashara yako itakuwa kubwa na yenye nguvu, ili Mungu aliyekutokea katika madhabahu itoayo moto na ngurumo aendelee kuheshimiwa. Unapofanya kazi ukiwa na vision, maono, Mungu anakubarikia hela ya kula kila siku bila hata matatizo wala kuwaza. Mungu anakubarikia hela ya kupanua shughuli zako bila hata kuwaza. Mungu anakubarikia kupanua hata watoto wako kusoma pia anakubarikia. Lakini unapofanya kazi ili kula, utafanana na yule mama wa Sarepta ambaye alikuwa amemwambia mtumishi wa Mungu Nabii Eliya, alimwambia namna hii: nimebakisha unga kidogo namna hii na mafuta kidogo, nipike kipande cha mkate nile mimi na mwanangu, halafu tufe. You see the point there? Unapofanya kazi ili kula, unafanya kazi ili kula alafu kufa. Lakini unapofanya kazi kwa vision, kwamba kazi hii Mungu umenibariki na hili neno la kinabii ulilonipa katika madhabahu ya kwamba ni mwanzo mpya, new connections. Nataka kuona connection mpya za watu kuanzia sasa. Kwa kuwa nami nimejipartner na huduma, nataka kuona partners wengine wana partner nami katika kazi ninayofanya, tena wawe waaminifu. And then Mungu, ninafanya kazi hii au biashara hii au shughuli hii sio ili nile nife. Nafanya kazi hii ili ufalme wako usogee. Unapomweka Mungu kwanza, Mungu anakutumishia fedha yote unayohitaji. Umenielewa? Umenielewa? Sababu ya mimi kufanya kazi hii ni kwa sababu ya wito Mungu alionipa, na ninauheshimu ule wito. Huo ndo unanifanya niendelee kuona maono zaidi hata ya miaka 50 ijayo, hata kama mimi sitaishi, lakini miaka hiyo naona bado maono mbele. I can see to infinity mambo mengi Mungu atakayofanya. Kwa mfano Paulo, wote tunafahamu habari za Paulo? Hebu soma pale na Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 9. Nasoma. Paulo akatokewa na maono usiku. Now that's powerful. Akatokewa na nini? Vision, maono usiku. Alimuona mtu wa Makedonia amesimama, akamsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Mstari wa 10. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara, sikiliza neno linavyo change, mara tukataka, sasa sio akataka, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona, sio aliona, Tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema. Maono aliyoyaona ni nani? Nataka kuhakikisha wote mmenielewa. Maono haya aliyoyaona usiku ni nani? Hawa watu wanaosema tuliona ni nani tena? Wale walioshikamana na Paulo. Yaani kama hivi ninyi mko hapo wote, mimi ndiyo Paulo, ndio mfano wake huo. Huo ndio mfano. Maono aliyeyaona maono haya ni Paulo. Hawa hawakuona. Paulo akaja mbele yao akasema, jamani, niliona maono leo usiku ya kwamba kuna mtu anasema njoo, vuka, vuka utufuate, tuletee upako na huku. Vuka, njoo, njoo. Au nikitaka kuliweka vizuri zaidi, niliona maono usiku huu kwamba mtu wa Mbeya anasema vuka nabii, vuka, njoo Mbeya, njoo Mbeya na sisi tunakuhitaji, njoo. Alafu anasema, alafu maono yale yakakatika. Alafu akakaa. Watu wakasema, nadhani nyinyi sasa, nadhani mtumishi wa Mungu lililobaki tunyanyuke sasa tuanze kwenda Mbeya mara moja. Ndicho kitu kilichoandikwa. Hii ndio tafsiri. Anasema mara tukaondoka, kwa maana tuliona ya kuwa hakika Mungu amewataka waihubiri Injili. Sasa namalizia namna hii. Maono yalikuwa ya Paulo. Alipoyasema katikati ya watu, partners wake, maono yakahama kutoka kwa Paulo yakawa ya partners. Kwa hiyo ninaposhare nanyi maono, nikisema tu maono yanahama kwangu, yanahamia kwa partners. Kila mtu akiondoka anasema sasa tutakwenda Dar es Salaam. You see, unaona nguvu ya maono ilivyo? Kila mara ndivyo inavyopaswa kuwa namna hiyo. Soma pale pamoja nami alafu uweze kuelewa tafsiri niliyokupa. Paulo akatokewa na maono usiku. Alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara, sikia neno mara, suddenly, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia. Yani nadhani Paulo hajamaliza hata kuongea, partners tayari mara wanataka wao ndio watangulie kutoka sasa kwenda Makedonia. Bado hawajui hata mtu anaenda kuambiwa nini, tayari wanataka kwenda Makedonia. Ndivyo partners mnavyopaswa kuwa namna hiyo. And then kwa nini walitaka namna hiyo? Anasema pale, anamalizia, kwa kuwa tuliona hakika ametuita. Hapo tena sio amemuita Paulo peke yake, ametuita sisi wote na Paulo. Haleluya! Ametuita sisi wote kufanya nini? Kuwahubiri habari njema. Sasa nataka mimi na wewe tupige hesabu za hawa watu. Mstari wa 11. Hebu angalia alafu tuanze kupiga hesabu. Basi tukafika Neapoli, na tukatoka huko tukafika Filipi, mji wa Makedonia. Anaendelea, mji ulio mkuu katika jimbo lile, mahali walipohamia Warumi. Angalia kitu tunachomalizia hapo. Tukawa katika mji huu tukikaa siku kadha wa kadha. Hawakuweza hata kuzitaja zile siku. Sasa tupige gharama. Let's say Makedonia ni kama wapi? Mbeya. Tuseme tuwape tu Mbeya, sababu hata hivyo tuna simu nyingi kutoka Mbeya. Hawa watu walikuwa watumii magari wakati ule. Sehemu zingine wanatembea, sehemu zingine wanatumia farasi au wale wanyama wakubwa wale ngamia kutembea. Wakifika baharini wanavuka na ngalawa, Ni ngalawa, unafanya namna yani ile sio swala la hizi boti, express boat hazipo.
Sasa tuchukue siku za leo. Tumetoka hapa tunakwenda Mbeya au Dar au Mwanza. Hawa wamepita miji mingapi? Mitatu. Unatoka Dar mpaka Morogoro, unatoka Morogoro unaelekea Iringa, Mbeya. Exactly. Halafu inabidi ukae kule siku kadha wa kadha. Yaani nyumbani umeagaje sasa? Kwanza tuwaze hilo. Hawakuweza hata kuzitaja siku. Say kwamba umeolewa au umeoa, unaenda na nabii Mbeya, mume au mke anakuuliza utakaa siku ngapi? Siku kadha wa kadha. Jamani, siku kadha wa kadha. Unamwambia si imeandikwa hapa? Si watu wanataka andiko, unaambia imeandikwa hata hapa, angalia siku kadha wa kadha. Sasa mimi nikwambieje? Now lugha hiyo kwanza, jinsi ya kuaga ni riski. Yani unachukua riski fulani. Sasa unaweza kwenda ukarudi ukawa ndio umeachika jumla. Ukaambiwa nenda huko huko kwa huyo GeorDavie. Kama mwanaume unaambiwa una wake huko. Wewe unadanganya unaenda na nabii, kumbe umeenda kwa watu wako. Tu face ukweli. Tujaribu kuface ukweli. Siku kadha wa kadha. Sasa gharama kiasi gani ya kukaa siku kadha wa kadha? Maana budgeting yake pia inakuwa ngumu. Kwanza ngumu kubudget. Unajua kubudget siku kadha wa kadha. Unaweza kubudget kwa siku 5, siku 10, hata siku 30. Lakini kisha kuwa siku kadha wa kadha, budgeting yake haieleweki. Sasa hebu nataka mniambie, ninyi ndio partners. Hawa already ni partners wa nani? Wa Paulo. Kwanza walimwambia tuliona Mungu anatuambia tuondoke. Kama wewe ukisema hivyo nyumbani utaambiwa umekuwa na kichaa. Yaani hata mipango haijakaa vizuri tayari unaona tayari mnatakiwa kwenda. Hilo la kwanza. La pili, mtakaa siku kadha wa kadha. Now, nataka sasa funga Biblia yako kabisa kwa sababu hapo nimemaliza. Nataka sasa wewe na mimi sasa tuongee hapa. Tuongee wewe na mimi. Na Mungu anatusikiliza. Umemuelewaje Paulo na partners wake? Wewe unafikiri kwa nini hawa watu walikuwa tayari kuchukua maono ya Paulo yawe maono yao? Then walikuwa tayari kwenda mahali hawajui watatumia shilingi ngapi, tena watakaa siku kadha wa kadha. Fedha hufuata maono. Kumbuka hilo neno kwamba hapo wanachukua nini? Nimeongea neno fulani hapo, riski. Lakini wakishachukua riski, Mungu ndio anatoa njia. Nitakuonyesha sasa hivi. Wewe unadhani hawa watu kwa nini walikuwa namna hii? Walikuwa wendawazimu? Tuliweke kama siku za leo. Hapo nitakuwa mtu wa kawaida kabisa, nataka kusikia kutoka kwenu. Yaani nataka unijibu kulingana na sasa hali halisi, kwamba umefika nyumbani, mume wangu leo nabii gani? Huyo ambaye huwa anakuambiaga siku zote. Yupi? GeorDavie. GeorDavie amesema nini? Yani leo ameongea yani mpaka tukalia yani. Mkalia? Yaani wewe unaenda kanisani kulia tu au nini? Ngoja basi nikueleze. Yaani ameeleza kwamba Mungu amempa mzigo wa kwenda Dar. Yaani kesho naona sisi tunaenda Dar kesho. Kesho mnaenda Dar tena? Kwa gharama zipi? Yaani mimi hata sijui. Na ni kesho ndio yani tena hivi lile begi uliotumia juzi kwenda nalo Iringa liko wapi? Ni parking. Then unapaki nguo, usiku unalala unaomba kukuche. Asubuhi. Sasa nauli unayo? Nauli hata Mungu atanipa tu. Mtakaa siku ngapi? Kadha wa kadha. Kwa hiyo mtarudi lini? Sijui. Hao ndio partners wa Paulo.
Sasa inawezekana usiwe kama hao, lakini ukachukua moyo wao ukajifunza kitu fulani. Mmenielewa? Now, hao ndio partners wa Paulo. Now, what do you think about these people?
Ni kwamba neno kutoka kwenye Roho wa Mungu ina power sana zaidi, kwa sababu hakuna kingine zaidi yake. Kwa hiyo partner, Roho wa Mungu wa ukweli ikishuka, hakuna kitu kingine iko juu yake, lazima hatua moja kwa moja.
Hiyo naweza kuiamini tena kwa nguvu. Sasa huyu ni mwanaume, unajua, anasema.
Mimi nafikiri pamoja na kuwa na imani kwa sasa hivi kuna swala la hekima na busara ambazo zitafanya wewe unayeondoka mwanamke au mwanamume pale muelewane na hatua uondoke.
Kwa mfano sasa, imekuwa hivyo, mke wako hakuelewi, lakini wewe umekuja hapa umemsikia nabii na ukalia naye kabisa. Yaani tutaenda wote nabii. Unalia kabisa na mimi. Then na umesikia yule baba alisema nguvu ya Mungu ikishuka hakuna kitu juu yake.
Kwa kweli
Tuletee hiyo hekima hiyo, tuambie hapa tuione kabisa, hii hapa, hii ndio hekima hii.
sasa Mheshimiwa Nabii, ndio pale swala la riski inaingia hapo sasa.
Ndio baba. Hilo ndio jibu.
Kwa maana nasema sasa kama mama unielewi naondoka.
Lakini unaweza ukashangaa kwa kuwa umesema kwa moyo na ukalala usiku ukashangaa na yeye anakwambia basi na mimi nimeona tunaondoka wote. Hayo maono yamekuwa yetu. Yamekuwa yetu wote. Mmenielewa? Au anaweza kusema mimi ningependa kwenda lakini sina nafasi kazini, ila chukua hela zaidi. Akakupa hata zaidi, support zaidi.
Mimi nafikiri kitu kikubwa ambacho kilitokea pale baada ya kuwa Paul ameongea na wale ndugu, Mungu aliwabadilisha mioyo yao.
Ndio.
Na baada ya kuwa amewabadilisha mioyo yao, wakasema liwalo na liwe, ni lazima tuifanye kazi ya Bwana.
Safi sana. Safi sana. Hiyo ni riski. Walichukua riski upande huu hapa sasa.
Kwa sababu walikuwa na maono ndani yao, basi walikuwa na imani, walikuwa na hofu ya Mungu. Kwa hiyo waliona ni bora kumtii Mungu na kumheshimu kuliko mwanadamu.
Okay. Sawa, hiyo nayo ni sawa. Kuna huyo nyuma kabisa.
Ukiwa na Mungu ndani yako au ukiwa na nguvu ya Mungu, unapoingia ndani au unapotaka kuongea na mtu aina yoyote, kila kitu kinakubalika na hakuna kinachomshinda Mungu.
Safi kabisa. Safi kabisa.
Mimi kwa upande wangu ninaona kwamba wale watu wasingeweza kujitoa mhanga kama wangekuwa hakuna kitu ambacho Mungu amefanya ndani yao au wameona kitu kwa Paulo. Kwa hiyo kuna kitu ambacho walikiona kwa Paulo ambacho ni cha thamani, wakaamua kujitoa mhanga kwamba lolote litakalokuwa kwenda tutaenda na hatutaangalia nyuma. Ndio maana waliamua kuungana na Paulo wakaenda kufanya kile ambacho walipaswa kukifanya.
Mheshimiwa Nabii, mimi kwa maono yangu nasema partners wa Paulo waliona maono aliyopewa Paulo ametoka moja kwa moja kwa Mungu, na neno la Mungu halina kipingamizi na kitu chochote. Kwa hiyo watakavyofanya waende, hakuna kitu chochote kitatokea kibaya, kwani neno la Mungu ni sheria.
Ndio. Ndio. Nisikilize, kila mtu uniangalie. Unapochukua riski, Mungu anatoa msaada. Wangapi mnakumbuka Ibrahimu alipochukua riski ya kumtoa Isaka, Mungu akamtoa kondoo? Umeamini vizuri leo eh? Sasa haitoshi, ngoja uamini zaidi. Rudi pale pale. Ilikuwa Matendo ngapi? 16. Ili uone hawa walipochukua riski za kukaa siku kadha wa kadha, hela zikawaishia, Mungu akafanya muujiza. Twende mstari wa 13. Sasa uone Mungu anachofanya. Mstari wa 13. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango. Hapo wakati huo wako wapi hapo? Kumbuka hapo tayari walishafika, tulisoma walishafika. Sikiliza sasa mbele. Anasema Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi. Tukasema na wanawake waliokutana pale. Mstari wa 14. Mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi za zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza. Sikiliza sasa neno linavyoendelea. Akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na sisi. Unaona jinsi hawa partners wanavyojua mchanganuo wa vitu? Maono yalitoka kwenye moyo wa nani? Paulo, yakapokelewa na kina nani? Partners. Hebu nyanyua mikono yako juu, nataka kutamka neno la kufunguliwa, na hili neno la kufunguliwa linakufungua moja kwa moja financially katika jina la Yesu Kristo. Bwana, hivi sasa kwa upako huu wa partnership, upako huu wa kuandamana na nguvu hii ya partnership, natamka umiminike juu ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba nguvu hii ya kifedha watu waweze kupokea kwa ajili ya mafanikio yao binafsi, kwa ajili ya hatua mpya, hasa katika mwezi huu. Akawaonekanie kuanzia dakika hii, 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 katika kila area, katika kila area, katika kila eneo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Imekwisha kuwa, imekwisha kuwa, imekwisha kuwa, imekwisha kuwa, imekwisha kuwa. Kila mtu, kila mtu kwa kitu ulichohitaji. Nasikia sauti ya Mungu inasema leo ni siku sahihi zaidi, siku ya leo. Mungu amekukumbuka siku ya leo. He has remembered you. Amekukumbuka siku ya leo. Oh. Haya yote sasa najua, haya yote nasema ni
Huruma tu, nasema ni huruma tu.
Wakati bado umesimama mahali hapo na nguvu ya Mungu ni kubwa.
Shalom. Na mimi pia nimetokea Same.
Oh.
Mji wa Same unahitaji msaada wa Mungu, kwa sababu kuna mambo mapepo ambayo yanawatesa watu muda huu. Ukiangalia kuna shule ya msingi imefungwa kwa sababu ya mapepo. Watoto wanaanguka kila siku, lakini wamekosa msaada.
Kweli? Kweli?
Wako waliojaribu kuomba lakini haikuwezekana. Sisi tukasema lazima tuende kwenye madhabahu itoe moto ili tuweze kufikisha Same.
Oh.
Hallelujah.
Wewe Mungu anakunyanyua katika shughuli zako ili uweze kuwa mfadhili zaidi wa kazi ya Mungu katika maisha. Touch of Jesus. Reba baba ushabo rabarosa. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.